Sasa tukizungumzia udayuthi wa leo, nao pia ni waajabu. Si kuwa mkeo kenda kayafanya asiyokuwa na maana, kajianika barabarani watu wote wakamwona, tukasema umekuwa dayuthi sababu hukumueleza kitu, hukumkanya, ukaridhia. Sio hivyo. Leo imekuwa mume mwenyewe yeye ndiye anayempiga picha mke wake, kisha anamwanika katika social media, anamweka kwenye Instagram, huku anampiga kiss, anapiga na amejipamba full makeup. Ukiangalia simu basi labda uikimbie ile status yake, kila ukiangalia kamwanika mke wake. Bila alaikum jamani, tumwogopeni Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watatu Mwenyezi Mungu hatawaangalia kabisa yaum alqiyama. Watu watatu Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama. Wa kwanza yule mwenye kuwaudhi na kuwakata wazazi wake, na wako wengi, huyo ni wa kwanza kabisa. Kisha wa pili ni mwanamke mwenye kujifanya mwanamume. Nyinyi wenyewe mtajua huo ni mwanamke wa kiaina gani. Na watatu ad-dayuth, ad-dayuth, yule ambaye haumwi, hana ghera anapoona familia yake inafanya mambo kama hayo machafu, hata habari hana. Yeye anakuwa ndiye anawapigia debe watoto wake, familia yake, mke wake katika mambo ya upuzi na mambo machafu. Wanawake zetu leo wamejisahau wanapojipamba, hata kama iko ruhusa ya kujipamba wao katika harusi wakiwa wao kwa wao, lakini imekuwa leo mtindo wa leo huu, wakisha kutoka saluni wamejipamba, mabuibui yote hupotezwa, yakaingizwa ndani ya mahembe. Akatoka kwenye saluni mpaka harusini, utafikiri yeye ndiye bi harusi, na akapiga na picha na akazitia katika social media. Na sisi waume tumenyamaza kimya, wallahi hatuingii peponi, harufu ya pepo hatuioni kama tutakuwa ni watu wa kisampuli hiyo.